Naitwa Erasto Ntondokoso, mwanasheria wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma. Kwa siku ya leo tuko hapa, tumewafikisha mahakamani wakurugenzi watatu wa kampuni ya Kozin Consult Limited. Wakurugenzi hawa tumewashtaki kwa makosa matatu ya kikodi. Kosa la kwanza ni kutoa risiti zisizo halali. Kosa la pili ni ukwepaji wa kodi, na kosa la tatu ni fraudulent use of electronic physical device machine, matumizi yasiyo halali ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki, ambapo kimsingi kwa makosa hayo yote matatu washtakiwa wamesababishia hasara Mamlaka ya Mapato Tanzania ya pesa taslimu za Kitanzania milioni 100,785,660. Kwa siku ya leo tumefanikiwa kumsomea shtaka mshtakiwa wa kwanza, na kesi itakuja tarehe 6 mwezi wa 4 kwa ajili ya kuendelea kuwasomea washtakiwa wa pili na watatu shtaka lao. Kimsingi mshtakiwa hajakiri kosa lake, ila sisi tuna ushahidi unaojitosheleza na ambapo kwa hatua za mbeleni tutatoa ushahidi wetu. Anaitwa Biswalo Peter Biswalo.
Mimi naitwa Nicholas Njovu, ni meneja wa idara ya upelelezi wa kodi kanda ya kati. Sawa, kama alivyoeleza mwanasheria, huyu mtuhumiwa yeye amekuwa akijihusisha na matukio ya utengenezaji wa risiti bandia au risiti feki za kielektroniki kwa kipindi cha kuanzia, nimesema kati ya kutoka kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka 2022 mpaka mwezi wa Oktoba mwaka 2022 ametengeneza risiti 22 zenye thamani ya shilingi milioni 100,785,660. Kama mamlaka tunapenda kutoa rai mbili. Kwanza, kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na utaratibu kwamba mamlaka iko macho, mamlaka tumeimarisha mifumo yetu na hatulali, tuko macho kupambana na udhalimu wa utengenezaji wa risiti bandia kwa sababu zinapoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo tunapenda kuambia kwamba wale waliokuwa na wazo la kufanya huo mtindo au utaratibu waache mara moja. Lakini pili, tunapenda kutoa rai kwa taasisi za serikali na wafanyabiashara wengine. Kwanza, mara wanapofanya malipo wanatakiwa kudai risiti za kielektroniki. Lakini wanapopewa hizo risiti wanatakiwa kuzihakiki au kuja TRA ili kuweza kuhakikishiwa kwamba risiti hizo ni halali na sio risiti za bandia. Tuna app zetu tumezisambaza, ndio? Tuna app tumezisambaza, watu wenye smartphone wana uwezo wa kutumia smartphone kuweza kugundua risiti ile ni halali au sio halali. Tumekuwa tukitoa mafunzo katika semina zetu kuwaelekeza wafanyabiashara namna ya kugundua risiti halali. Na kama mteja atakuwa bado hajui, ofisi zetu ziko wazi, anaweza akafika kwenye ofisi zetu akaelekezwa namna ya kugundua. Lakini kama ataona hawezi, anaweza akazileta hizo risiti tukamsaidia kumhakikishia kwamba risiti ni halali au sio halali. Tatizo kwa Dodoma sio kubwa sana, kama ndio tunaendelea kuangamua wenye utaratibu, kwa sababu sasa hivi baada ya mifumo yetu kuimarishwa, kwa kweli tunagundua kila kitu. Hawawezi kwenda kunani tena, kwa sababu sasa hizi mifumo yetu imeimarishwa sana. TRA imeimarisha mifumo, kwa hiyo tunawangamua na tutaendelea kuangamua. Tunatoa rai kwamba waache huo utaratibu, hawataweza.